Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi harrama al-fawahisha wal munkarat. Wassalatu wassalamu ala al-muayyadi bil ayati wal mu'jizat wa ala alihi wa sahbihi dhawil maqamat. Amma ba'd, baada ya kukithiri mazungumzo juu ya LGBTQ ambao ni ufupisho wa lesbian, gay, bisexual, transgender and queer. Ufupisho huu ni jina jipya, lakini asili ya jina lilotumika hapo mbeleni ni homosexual. Lakini jina hili limebeba maana halisi mbaya ya uchafu huo, wakaona wabadilishe. Kama jina la prostitute limebadilishwa leo waitwa commercial sex workers. Yote haya ni majaribio ya kuficha na kufinika uovu wa machafu hayo. Nimesema asli jina lilotumika Europa na Amerika ni homosexual, likabadilishwa na jina jipya gay. Hili ndilo popular term lilotumika 1970s. Kisha hili pia likabadilishwa from 1988 wakatumia LGBT. Hapo hakuna Q, ni LGBT mpaka 2016 chama cha GLADS, Gay and Lesbian Alliance Against Defamation. Huu ni muungano wa mashoga na misago kupambana dhidi ya kile wanachoitwa kuchafuliwa jina, defamation. Kwa ukimuita gay ni kama ulomtukana, hali ya kuwa umemsifu kwa sifa ya maovu anoyafanya yeye. Ikawa jina jipya lokuwa preferred ni LGBTQ, ikaongezwa Q. Kwa nini? Wasema hii ni more inclusive of young members of the community, kwa lajumuisha mpaka wale wanachama wadogo kiumri waliojiunga na machafu haya, wakaongeza Q ili kuwashirikisha na hawa. Baada ya kufika kwenye jina hili LGBTQ, wakaanza campaign ya kupromote maovu haya kupitia mbinu mbalimbali. Kwanza, Pride Parade. Hii ni paredi au maandamano ya kujifakhiri kwa ushoga na uliwati. Na maandamano haya yana historia. First Gay Pride Parade ilifanyika tarehe 28 June 1970 New York, America.
Na pia huitwa Gay Liberation March, maandamano ya ukombozi wa mashoga, ya kujikomboa. Mpaka leo nchi za kimagharibi ikifika tarehe 28 June wa commemorate Pride Parade kila mwaka ya mashoga na misago. Mbinu ya pili ni kubuni bendera rasmi ambao wataji-identify nayo na watarally behind rainbow flag. Bendera hii ilibuniwa 1978 na Gilbert Baker. Huu ni msanii na pia gay rights activist, ni mtetezi wa haki za mashoga. Alibuni bendera hii ambayo ni ya rangi za upinde wa mvua na akaizindua katika Gay Pride Parade. Mbinu ya tatu ni mbinu ya nembo ama logo. Hii rainbow flag ili evolve ikawa ndiyo brand, na siku za karibuni mpaka multinational companies wakarebrand bidhaa zao kwa logo ya rainbow color kama solidarity na LGBTQ rights. Mbinu ya nne, maazimio ya Umoja wa Mataifa. Katika muongo uliopita, resolution kadha wa kadha za Umoja wa Mataifa zilizotolewa kusupport LGBTQ rights kama human rights, zitambulike kama haki za kibinadamu. Mbinu ya tano, media coverage. Tena mainstream media, vyombo vya habari vya kimataifa vikubwa, CNN, BBC na vinginevyo. Vyote hivi viliendeleza kampeni ya kusupport LGBTQ rights, na kila mgombeaji wa rais au rais atakayekuwa interviewed na mashirika haya, awe ni Museveni, awe ni Uhuru Kenyatta, awe ni Raila Odinga, awe ni Ruto, wote hawa waliulizwa msimamo wao wasema nini kuhusu LGBTQ rights. Si sadfa, ni moja katika mbinu kupromote au ala alaqali kuzuia uadui na upinzani dhidi ya ushoga na uliwati. Mbinu ya sita ni international sports events, michezo ya kimataifa yote. Latest ni World Cup iliyokuwa hosted Qatar. Watu walifurahishwa kwa kuona baadhi ya msimamo wa Qatar kupinga baadhi ya mbinu, lakini waliotamali paredi iliyofanywa siku ya opening day, utaona kuna wanaume waliovaa marinda na wakajitia lipstick. Wawakilisha nini hawa? Ni LGBTQ. Kwa hivyo kila arena, kila international event waliipatiliza kupromote LGBTQ.
Mbinu ya nane, hii ni kupitia Supreme Court ruling kama ile iliyofanyika kwetu, ilohalalisha usajili wa vyama vya LGBTQ kama Freedom of Association under Article 36 ya katiba ya Kenya. Ni muhimu kukumbushana, hii katiba iliyodokezwa katika ruling hiyo ni katiba ya 2010, ni katiba mpya iliyozinduliwa mwaka huo. Kuandikwa kwa katiba hii na yaliyomo ndani yake, main architects ni mashirika ya human rights ambao ni western funded, wadhamini wao ni wa magharibi. Ndio utaona mpaka leo kwetu hakuna shirika la human rights lilojitokeza kupinga LGBTQ. Hata zile zilizojifanya ni Waislamu, Muslim Human Rights, Muhuri na Haki Afrika na wengineo, hawathubutu, kwa sababu wao ni sehemu ya ajenda hiyo ya magharibi. Wakisema human rights wakusudia haya pia, haki za mashoga na wasagaji zilindwe, zikubalike. 9, ndo tuone hatari ya ruling ya Supreme Court, mahakama ya upeo. Ruling yake imeset precedent, mfano. Supreme Court ni mahakama ya upeo. Any subordinate court iliyoko chini yaweza kustadili katika kesi ya LGBTQ kwa ruling ya Supreme Court. Tarehe 18 Novemba 2003, Supreme Court ya Massachusetts, hii ni koti iliyoko katika jimbo miongoni mwa majimbo la Marekani, liliona kuwa marufuku ya same sex marriage, ndoa ya jinsia moja, ni unconstitutional, ni kinyume na katiba. Kwa hivyo akasema marufuku hii haifai, iondolewe. Hata si mwaka mmoja baadaye, nao ni la 10 hili, 17th May 2004, huko huko Massachusetts imekuwa ndio state ya kwanza kulegalize same sex marriage, ndio jimbo la kwanza Marekani kuhalalisha ndoa ya jinsia moja. Kwa mnasaba wa haya na matukio yaliyojiri hivi karibuni, nimechagua kisa cha Nabii Lut na kaumu yake, ambao ndio waanzilishi wa uliwati. Ndio itakuwa ni mada ya kila Ijumamosi katika msikiti huu, ili tupate mazingatio kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yusuf aya 111, lakad kana fi qasasihim ibratun. Ibn Kathir akifasiri aya hii, lakad kana fi qasasihim ay fi khabaril mursalina ma'a qaumihim, katika habari ya mitume, visa vya mitume na kaumu zao, na namna Mwenyezi Mungu alivyowaokoa na akawaangamiza madhalim. Ibratun ay fikratun wa tadhkiratun wa idhatun, kuna ukumbusho, kuna mauidha, kuna mazingatio. Lakini kwa nani? Liulil albab. Al-albab, wale walio na al-uqul, walio na akili, akili ambao tadhhabu fi idrakiha ila lubil umur, akili itakaotumika Kufikia kiini cha mambo, si hadaike LGBTQ, human rights, la, kiini cha mambo ni uliwati, ni usagaji wa haqaikiha, na reality zake. Watu hawa wenye akili yatadabbaruna mabadiha wa nihayatiha, tazingatia chanzo na hatima ya mambo kama haya. Ndugu zangu Waislamu, katika tarehe kuna mafunzo yale yaliyowafika waliopita ni darsa kwetu sisi tulioko leo kusoma na kutambua yale makosa yao. Fal insanu ibnul insan, mwanadamu ni huyo huyo. Yatashabahu fi athamihi, fanana. Mwenyezi Mungu asema tashabahat qulubuhum. Kimsingi mahitaji yetu, hisia zetu, mwanadamu kimaumbile ni yule yule. Kuteleza kwake liwe ni funzo kwetu sisi, turekebishike, tuepuke mashimo yaliyomtumbukiza katika adhabu na moto wa Jahannam. Ma kana hadithan yuftara, yaliyoelezwa katika visa hazikuwa ni hadithi yukhtara'u ikhtira'an, si hekaya zilizobuniwa na kuzuliwa. Limujarradi tasliya, nini wataka kupumbazika, au watajziyatil faragh, waona una time wataka kupoteza time, watakujaza faragh. La, isiwe kama walivyosema wale al-affakun. Walisema nini? Waqalu asatirul awwalina iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Hivi ni visa hekaya kama vile va alfulela ulela va zama za kale katika vitabu vilivyotangulia. Bwana Mtume Muhammad SAW amevinakili kama wanavyodai wao, na anasomewa asubuhi na jioni. La, visa hivi ta Qur'ani ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi, bal ni ya kusadikisha yaliyoteremshwa kabla ya Qur'ani. Hivi vitabu almunazzalati minas samaa, Taurati, Injili, Zabur. Qur'ani yaja kusadikisha yaliyo sahihi, wayanfi ma waqa'a fiha min tahrifin wa tabdilin wa taghyir, na imekuja sahihisha na kukanusha zile nyongeza, yaliyopunguzwa, yaliyobadilishwa katika vitabu vilivyotangulia. Tena wayahkumu alaiha bin naskhi au at-taqrir. Kitabu chetu imekuja overrule sheria ya kufuatwa leo ni sheria iliyokuja katika Al-Qur'anul Karim alioshikishiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iliyopita imenasikhiwa, ikiwa imekubalika basi imekubalika kwa sababu ya takrir ya Al-Qur'anul Karim. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi wa tafsila kulli shay, na ni ufafanuzi wa kila ambalo waja walihitaji katika halali, haramu, katika ahkam sharia, zote hizi twazipata katika kitabu chetu kitukufu. Wahudan wa rahmatan liqaumin yu'minun, na ni uongofu na ni rehma, lakini kwa kaumu yenye kuamini. Iko ta Qur'ani, lakini lazima unlock.
Uwe ni mu'min, ukisoma uzingatie, utekeleze. Ndugu zangu Waislamu, nitaanza kukieleza kisa cha Nabii Lut na kaumu yake mwanzo kupitia Suratu Shuara aya 160 mpaka aya 164, aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kadhabat qaumu Lutin al-mursalin idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Kisa cha Nabii Lut alayhi salam kimetajwa katika sura mbalimbali. Katika sura Al-A'raf, surati Hud, Al-Hijr, Ash-Shu'ara, An-Naml na kwingineko. Katika sura zingine kisa hichi kimetajwa mufassala kwa urefu, na kwengine ni mujmala, general, kwa jumla. Lakini nitaanza kwa sura Shu'ara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kadhabat qaumu Lutin al-mursalin, watu wa Lut waliwakanusha mitume. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja al-mursalin. Al-mursalin ni jamu, mitume, hali ya kuwa wao wametumilizwa mtume mmoja, naye ni nabii nani? Lut. Kwa nini kutajwa al-mursalin? Kwa sababu mitume yote aliyotumiliza ni Mwenyezi Mungu mmoja Subhanahu wa Ta'ala. Pili, ujumbe wao msingi ni mmoja. Kwa hivyo ukimkanusha mtume mmoja ni kama uliokanusha mitume wote. Kadhabat qaumu Lutin mursalin. Mwenyezi Mungu asema watu wa Lut waliwakanusha mitume. Introduction hii yatangulia yaliyotokea, yaliyotangulia adhabu. Kwa kuwa tujue sisi hawakuadhibiwa ila baada wao kukanusha nani? Mitume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Al-Isra aya 15 asema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haangamizi, haadhibu mpaka asimamishe hoja kwa kutumiliza mitume wakiwa kanusha na kuwakadhibisha na kuwakataa, hapo huangamizwa. Wama kunna muadhibina. Hii ni adhabu ya istiisalin fi dunya, ni adhabu kuangamiza, na hii ni mpaka wasimamishiwe hoja kwa mitume. Idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun, Surah Shuara aya 161. Pindi ndugu yao Lut alayhi salam alipoambia, je, hamumchi Mwenyezi Mungu, hamuogopi adhabu yake? Mwenyezi Mungu hapa ja'ala Lutan akhan liqaumihi, alimfanya Nabii Lut kuwa ni ndugu wa watu wake, pamoja na kuwa lam yakun min nasabihim, Nabii Lut hatokomani na wao, hana nasaba nao, si jamaa zake, si kabila lake, bali yeye nazilan fihim, ni mtu alifanya kuguria na kushukia kwao. Kaumu ya Nabii Lut ni Kanaaniyina, Na Lut alikuwa kabila lake la Ibrania, yeye asili atoka Iraq, na kinasaba yeye ni mtoto wa ndugu yake Nabii Ibrahim alayhi salam, kama alivyopokea Al-Hakim fi al-Mustadrak an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala Lutun ibnu akhi Ibrahim, amwita Nabii Ibrahim ni ammi. Faamana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi innahu huwal azizul hakim. Suratul Ankabut 26. Faamana lahu Lut. Nabii Lut alimwamini. Alimwamini nani? Siyaki ya aya, ukitaka kujua msururu wa aya hizi, yaanza kuanzia aya 16 Suratul Ankabut. Wa Ibrahima idh qala liqaumihi ibudu Allaha wattaquhu, na pindi Nabii Ibrahim alipoambia kaumu yake mwabudini Mwenyezi Mungu na mcheni Mwenyezi Mungu. Ndo ukifufuliliza fa amana lahu Lut. Alimwamini nani? Fa amana, alfau tufidu mubadarata Lutin bitasdiq Ibrahim, initiative ya Lut kumwamini Nabii Ibrahim alayhi salam. Fa amana lahu Lut, hakutaja mwingine, ametajwa Lut. Ni dalili ala annahu lam yu'min bihi illa Lut. Kaumu ya Nabii Ibrahim Iraki wa Ibrani, hakuna lomwamini Nabii Ibrahim illa Lut. Fa amana lahu Lut, akatajwa peke yake. Sasa swali laja, je, mkewe Ibrahim si aliamini? Mke haingii katika kaumu, wanaoingia katika kaumu ni wanaume. Wa Ibrahimu idh qala liqaumihi, ndio faamana lahu Lut. Wa qala inni muhajirun ila rabbi, wakagura wakahama kutoka Iraq, nahama kwa Mola wangu. Bimaana ile hijra ilikuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Aligura kwao, alikozaliwa, alikoleleka, alikokuzoea, akakhtari kwenda ugenini, hajui hatima yake itakuwa nini, kwa ajili ya kuwa watu wake walikataa haki. Hii ni hijra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si hijra ya kiuchumi, waguria mahali upate fursa zaidi ya kiuchumi. Hii ni hijra ya kiimani. Innahu huwal azizul hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mshindi tena mwenye hikma. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah anakili kutoka Wahb bin Munabbahin akisema kharaja Lutun alayhi salam min ardhi Babil fil Iraq ma'ammihi Ibrahim. Aligura akatoka Lut kutoka Babil, leo yaitwa Babylon, iko Iraq, pamoja na ammi yake Ibrahim. Tabi'an lahu ala dinihi, ametoka hali ya kuwa yuamfuata katika dini, ni mu'min aloamini ulinganizi uliolinganiwa na Ibrahim alayhi salam. Muhajiran ma'ahu ila Sham, aligura ruti ya kwanza kutoka Iraki mpaka Sham. Sham leo ni Syria, Filastini, hii area yote itwa Sham. Wakoloni ndio waliogawanya Libnani, Jordan. Thumma madhu ila Misra, kutoka Sham wakaenda Misri. Thumma adu ila Sham, Kisha wakaregea Sham. Fanazala Ibrahima Filastin, Nabii Ibrahim akashukia Filastin, mahali leo paitwa Madinatul Khalil kwa sababu ya kuguria kwake. Mayahudi wamekubadilisha jina wa kuita Hebron. Ukitaka kuiba mahali badilisha jina. Ukiita Madinatul Khalil itaonekana Kiislamu. Wamebadilisha waita Hebron. Wanazala Lut na Urdun. Lut akashukia Urdun, leo ni Jordan. Hii miji ya area hiyo katika Qur'ani Mwenyezi Mungu aliita Al-Mu'tafika. Surati An-Najmi aya 53, wal-mu'tafikatu ahwa. Hii ni miji ya kaumu Lut ambayo Jibril alayhi salam alikokoa, akaipaza, akaipindua. Hii ni takriban miji minne kama alivyopokea Abdurrazzaq na Ibn Jarir na Ibn al-Mundhir kutoka Qatada akifasiri wal mu'tafikata ahwa, asema qura qaumi Lutin, hii ni miji ya qaumu Lut, nao ni minne: Sadum na Amura wa Adima wa Sabubim. Hii ndio miji ya qaumi Lut, na ni miji baada ya kuangamizwa ilibakia athari yake. Wasafiri waliopita ruti hiyo walishuhudia mabaki na athari. Surati Safat aya 137 na aya 138, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa innakum latamurruna 'alayha musbihin wa billayli afala ta'qilun. Wa innakum, na hakika nyinyi, nyinyi kina nani? Hii ni khitabun liquraishin, Mwenyezi Mungu azungumza na Makureish. Alladhina siqat hadhihi alqisasu li'idhatihim, wale ambao primary ya wagusa wao kisa hichi, kwa sababu wao walikanusha wakampinga mtume, wakaoneshwa hatima ya waliopinga mitume yao. Waambiwa wao pili, kwa sababu kuna misafara rihla tashitai wasaif, kusi na kaskasi, wakenda Sham na wakenda Yaman kununua bidhaa. Wakenda Sham wakipita kwenye miji hii wakirekea na bidhaa, kwa sababu msimu wa hija mushirikina wa Kiarabu tangu zama hizo huja wakihiji Maka kwa ibada hiyo yao ya kutufu uchi na maushirikina na uovu mwingine. Wakati huo Maka yabadilika yawa international trade city. Makureish wakinunua bidhaa Sham wakileta, wakipita kupitia miji hiyo. Wa innakum latamuruna alaiha, munapitia katika safari zenu mkiona athari zao. Musbihina ay waqtu sabah, asubuhi, wa billaili, na usiku, bimaana mukenda mukiregea mwapitia. Basi afala taqilun, basi hamuzingatii, hamutii akili, hamutafakari. Turegee katika surati Shuara aya 161, idh qala lahum akhuhum Lutun ala tattaqun, je, hamchi Mwenyezi Mungu? Hamuogopi adhabu ya Mwenyezi Mungu? Inni lakum rasulun amin, ajitambulisha, hakika mimi kwenu nyinyi mimi ni mtume, nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Sura Al-Anbiya aya 74 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema walutan atainahu hukman wa ilma. Al-Qurtubi akitafsiri aya hii Asema alhukmu an-nubuwa wal-ilmu al-ma'rifatu bi amri ad-dini wama yaqa'u bihi al-hukmu baina al-khusumi. Al-hukmu an-nubuwa, kwa alipewa unabii, kwa hivyo ni nabii na ni rasul, inni lakum rasulun amin. Na akapewa maarifa yanayohusu dini na uamuzi baina ya watesi. Katika sura Tahrim aya ya 10, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema daraballahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut kanata tahta abdaini salihaini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awapigia mfano waliokufuru, mfano wa mke wa Nabii Nuh na mke wa Nabii Lut. Tutasherehesha zaidi kipande cha mbele mbeleni huko, lakini tuna haja ya kipande hichi cha mwisho. Kanata tahta abdaini salihaini, walikuwa chini ya mwavuli wa ndoa wawaja wetu wawili wema. Hapa utaona Mwenyezi Mungu amewahusisha biwasfi abdaini salihaini, ma anna wasfa nubuwati ma'a wasfi salahi tanwihan biwasfi salah. Yatosha sema huu ni nabii ni mwema, lakini kukatanganywa abdaini salihaini ya nubuwa na as-salah, ili liya'dhuma sha'nu salihina, hali ya wema iwe juu. Hali yako ni mwema ni kama nani? Wafuata mwenendo nani? Wa mitume. Inni lakum rasulun amin, hakika mimi kwenu nyinyi ni mtume mwaminifu. Ai la yakhunu wala yakhda'u wala yaghushu wala yazidu shay'an au yanqusu shay'an mimma kullifahu min at-tabligh. Hakhini, hahadai, hafanyi ghush, hazidishi, hapunguzi katika yale aliyokalifishwa kubalighisha. Abalighisha kama vile alivyokalifishwa. Kwa hivyo ni mwaminifu juu ya utekelezaji wa ujumbe. Basi fattaqullaha wa ati'un. Fattaqullah, alfa'u lilifsahi li'annaha tufsihu an shartin muqaddarin ka'annahu idha kunta aminan lakum, idha kuntu aminan lakum fattaqullaha wa ati'un. Ikiwa mimi ni mwaminifu kwenu nyinyi, basi mcheni Mwenyezi Mungu, ogopeni adhabu yake na mumtii. Hapa utaona ujumbe msingi. Kabla kuwakataza uliwatu na machafu, kuamrisha wamche Mwenyezi Mungu, wamwabudu Mwenyezi Mungu, wampwekeshe Mwenyezi Mungu. Huu ndo ujumbe msingi wa mitume yote, na hiyo ndiyo asasi ya itikadi. Kisha akawatuliza, awambia ma as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Aya 164 sura Shuara. Awatuliza kwa kuambia wama as'alukum alayhi min ajrin, mimi siwaombi min ajrin. Hi min liistighraqi nafyi, ay la as'alukum ala hadha at-tablighi, mimi siwaombi mkabala wa da'wa yangu, kubalighisha kwangu, ay ajrin mimma yataallaqu bidunya, Ujira au malipo yoyote sina haja nayo. Sina haja ya jaha, sina haja ya uraisi, sina haja ya cheo, sina haja ya mali au aya aradhin min a'radhi dunya. Leo ni wangapi wanaotumia dini ili wajipatie maslahi yao? Oh, mimi nafanya kadha kadha, mkabala wake nataka kadha kadha, nataka malipo kadha kadha. Uipe jina utakalo, mshahara, ipe mukafaa, iite tafarrugh, yote yaingie katika ujira. Mitume yote hawakuchaji kaumu yao hata senti moja. In ajriya illa ala rabbil alamin. Na ukipeleleza visa vya mitume yote walikariri hili, hawana haja na ndururu yenu, cheo, pesa, jaha. In ajriya, hii in ni nafia, ai laysa li ajrun illa inda Allah, malipo yangu mimi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Illa ala rabbil alamin, abara bi'ala lilisharati ila uluwi hadha al-ajr. Hii hapa pana ishara kwa ujira Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko utakachopewa na watu. In ajriya illa ala, mshahara, cheo, gari, wadhifa, maslahi yoyote wewe utakaopewa hapa hayafikii malipo na ujira wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In ajriya illa ala rabbil alamin. Kwa nini haufikii? Kwa sababu yeye ni Rabbul Alamin alladhi yadinu lahul alamuna. Huu ni Mola wa viumbe wote. Kiumbe gani aweza kumatch malipo yake na ujira wake? Yeye ndiye anayesifika birububia, yeye ndiye anayestahiki kuabudiwa na kunyenyekea. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio ulikuwa ni mukaddima na utangulizi wa mwanzo katika Jumamosi hii ya mwanzo ya mwezi wa Ramadhani katika kisa cha Nabii Lut na kaumu yake. Inshallah Jumamosi ijao tutaendelea hapa tulipokoma inshallah. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim al-barrul karim. Natoa fursa maswali inshallah. Tayib.
Huyo kabla ya Lut ulikuwa ni ushoga ama ustadhi pia ulikuwa hapo?
Naam. Tayib. Watutangulizia kwa sababu tutaka kuingia katika awamu ya pili ya mada yetu, tutakuwa tueleza fawahish ambao wanazifanya wao katika machafu waliokuwa fanya wao. Wa min qabl kanu ya'maluna as-sayyi'at, iko kwa jamu, si tu la uliwat ukifanya mambo mingi, lakini inshallah wiki inayokuja tutazungumza katika yale machafu ambao wao wakiyasema. Naam.
Hii hukumu ya mahakama, tafsiri ya katiba hii kwamba chama cha mashoga kisajiliwe, na hii kauli ya rais kwamba hatutambui ushoga.
Tayib. Tayib. Tayib.
Sasa hizi kauli mbili zinakwendaje?
Ya rais ni maneno. Ya rais ni maneno.
Yaani kwa sasa ushoga ni halali tena.
Ni maneno. Supreme Court moja katika sources zinazotegemewa kotini, vifungu vya katiba, kanuni ya nchi, zile penal codes zilizopitishwa na maamuzi ya mahakama zilizopita. Kwa hivyo hii ruling ya Supreme Court yasajiliwa.
Inakuwa ni source ya kikanuni inayostahiki kutumika na mahakama. Ama maneno ya rais ni maneno ya mwanasiasa. Ilikuwa kwa lazima ile ruling ibatilishwe kikanuni ili isiweze kutumika siku za usoni. Kwa hivyo hawa wanasiasa wetu mahodari. Na ukupeleleza alisema hayo baada mke wa Biden kuondoka. Ashatia kibindoni 16 billion za relief. Nchi zetu ni nchi za omba omba, na misaada hatupewi bure. Misaada wapewa kwa nini? Sharti. Sharti fanya nini? Halalisha. Tayeb.
Uliza nasema wanawake walitabiri kwa kao vipi na hata wao waliangamia.
Naam. Katika lugha nasema ya Kiarabu hatiwi katika kaumu. Utiwa mwanamume ndio katika kaumu. Lakini kuangamizwa kwa ni watu katika jamii ile iko na wakaangamizwa pia wao. In fact mke wake aliangamizwa. Mke wa Nabii Lut aliangamizwa. Lakini katika lugha ya Kiarabu kitajwa kaumu haingii mwanamke pale. Naam.
Na katika hao human rights wanaofanya mambo kama hayo na wanajua katika ile haki binadamu hakuna, na kwa nini hawasemi kweli?
Naam. Naam. Tayeb. Nimetangulia kusema kuwa vipo vyombo vinavyotumika na magharibi kueneza propaganda zao na maovu yao. Moja katika vyombo hivi ni mashirika ya human rights. Hawa wakikuambia freedom, hii freedom ina maana ya kilugha na ina maana ya kiistilahi. Freedom, mimi nataka uhuru wangu, jambo zuri, uhuru. Lakini akisema freedom yeye akusudia mengine. Kwa wewe una freedom ya kuitakidi, leo ni Muislamu, kesho utartadi. Wewe una freedom, wataka kuwa mwanamume, wataka kuwa mwanamke, una freedom. Una freedom kufanya utakalo. Ndio utaona Scandinavian country wale waliojitokeza kuchoma Qur'ani, serikali zao watakuwazuia, ziliwapa police protection kwa hoja kuwa hawa wana freedom. Sisi tupiga kelele, Qur'ani ni nguzo ya imani yetu bwana, maneno ya Mola wetu. Mbia hii yenu si muhimu kuliko freedom. Kwa wao freedom ni zaidi kuliko hizi itikadi zetu. Ndio muelewe kwa akisema freedom akusudia nini. Hivyo wakisema human rights ina istilahi maalumu kwa huyu shoga ana haki, huyu msago ana haki. Na haya ni mashirika yako na yapokea mamilioni ya pesa. Akija leo mzungu atuambie hii halali, tutakubali sisi? Lakini katika sisi ataruhusiwa awe na muhuri Muslim Human Rights, atapropagate mambo haya, atakuathiri. Leo mwambie yuko wapi? Mbona hakupinga? Kwa nini asipinge? Kwa sababu ya ufadhili unaotoka kwa mabwana zao. Swali jingine, hata uhuru wa kuitakidi. Wewe ukiwa Muislamu utasema mimi nina uhuru wa kuitakidi. Mbona Faransa ukivaa niqabu washikwa na watoa faini? Katika public institutions huruhusiwi. Hii freedom haiko huko. La, ni freedom kwa maana yao, si kwa unavyofikiria wewe. Swali jingine. Tayeb.
Bwana pale kuna athari iliyotokea
Naam.
athari gani?
Athari ya mabaki. Athari ya mabaki.
Msafara.
Kuna miji chitu hapo paka Madain Saleh. Kuna watu wapita. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa vita vya Tabuk. Akapita mahali poangamizwa, sema hapa panaangamizwa na musinywe kwenye maji ya visima vyao. Kwa hiyo hivi ni athari ziko. Kama leo ukienda Fort Jesus kuna ngome ile, ni athari ya kitarehe, historical artifact ile, ushahidi kuwa alikuja Mreno Portuguese hapa, wanaelewa. Kwa hivyo hizi athari za, kuna athari ya mabaki ya misikiti tangu zama za maswahaba katika East Africa, ishara kuwa Uislamu ulikuja kitambo hapa.
Kwa hizi ndizo athari ambazo zilizobakishwa ya mabaki ya miji yao. Wengine wasema Dead Sea. Dead Sea ni moja katika hayo maeneo na athari ya miji hiyo iliyoangamizwa. In fact, archaeologists wamepata mabaki ya mawe. Kuna kitu meteor ni yatokao kutoka juu. Wasema hii ni athari wa amtarnahum bihijaratin min sijil. Kwa hiyo hizi ni athari za kitarehe ambapo Mwenyezi Mungu angalieni, muzingatie, musome. Swali jingine. Inshallah tutafunga mpaka Jumamosi ijayo. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina wa ila ahadin min khalqika tarfat ain. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina minan nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa salli allahumma ala abdika wa rasulika Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi, walhamdulillahi rabbil alamin.